Good morning, get ready with me. So kitu ya kwanza nafanyanga nikiamka asubuhi ni kufungulia mbuzi na ng'ombe, naenda kuzifungia nje. Alafu narudi ndani, nasafisha bedroom yao ndo sikirudi jioni sipate bedroom yao iko safi. Kwa hivyo natoa mafi yote ya ng'ombe na mbuzi, naenda kuzitupa wapi? Kwa shamba. Si mnajua inaongezeanga nutrients. Kwani muoni mahindi zetu vile zimekomaa vizuri? Has, nachuna mahindi mbili tatu na kuja kutengeza breakfast yangu. Vile unaona hapo sasa katurungi kangu kanachemuka, mahindi nikichomanga, na mimi napenda turungi yangu ichemuke kabisa. So unaona vile nimeongezea moto kwa sababu sipendi nikikunywa turungi yangu nasikia ladha ya majani mbichi. Turungi yangu ikiendelea kuchemka vile napenda, naingia kwa bafu kuoga. Wacha nioshe uso hapa nje. Na leo naenda kutumia sabuni yangu ya Geisha Traditional Black Soap. Why black soap? Kwa sababu hii sabuni inaweza kutumika na mtu yote yako na oily skin, dry skin, rough skin, alafu pia inakupatia ngozi smooth, inafanya ngozi yako ikae healthy. Nimemalizana na uso, sasa naingia kwa kusukua mguu yangu na mawe. Na kama unasukuanga mguu yako na mawe, alafu after umekamua kama hailii hivi, hiyo mguu haijang'ara, kwa sababu hiyo mguu inafaa kulia kama beseni ya plastic imeoshwa na maji moto. Has, nikimaliza kusukua mguu, sasa naingia kwa kuosha champali zangu. Nasukua champali zangu mpaka na mawe, alafu nasikamua nasianika na pegs. Naweka maji fresh, sasa naingia kwa bafu kuoka. Na sasa hii kazi imekuwa rahisi kwa sababu nimeosha a bit of abdomen na head, nimepakisha thorax. Has, nimemaliza kuoka. Hey, look at that. The skin is skinning. Even the cow can testimony to it. Angalia vile inaangalia. Has, nikitoka hapo sasa naingia pale shopping center, naenda kujiperambulate. Kila mahali napita, ai, watu wananiangalia tu. Angalia, angalia. I know guys, hata ingekuwa mimi ningejiangalia. Yeah. The skin is skinning, I know, right?
Kuna bahari nafaa kwenda nani sai nanusa mushani mushani anaingia, gushani gunaingia, gushani gunaingia. Keti chini, weka tambula hapa, weka tambula, heshimu wangwana, weka tambula hapo. Shida yako ni gani?
Sasa mimi nilikuwa nataka
Usiseme ninachua. Wangwana mnasema nini? Inge, inge, wangwana mnataka nini? Inge, inge, wangwana, hata mimi naona hii shida ni kubwa. Mnataka nini wangwana? Gogomelo. Wangwana wanataka gogomelo. Siweni mushani. Impia wangwana kipao moja ya gogomelo.
I like to eat, eat, eat apples and bananas. I like to eat, eat, eat apples and bananas.
Apples and bananas, washani. Wangwana wamefurahia. Wangwana wamefurahia. Sasa twende direct kwa shida yako kubwa. Nyorosha mkono mushani. Nyorosha mkono mushani, unaandamwa vibaya mushani, unaandamwa vibaya.
Nani?
Watu hawakutaki. Najua unajiuliza kwa nini mara mingi unapanda kwa stage unataka kuperform lakini sauti unaenda kutoa haitoki, unatoa haitoki. Leo utajua shida iko wapi. Hii shida ni kubwa mushani. Hii shida ni kubwa mushani. Haya, wusa. Imekwisha mushani, imekwisha.
Haka katem kasuri choka kofuer.
Kishamsham kinyam kitamtam.
Nzuri. Mushani, uko sawa sasa. Mushani, je, ungetaka kunini ingine?
Bibi.
Mushani, hautaki kujua ni nani amekuletea hii shida yote?
Nataka kujua ni nani.
Unataka kujua ni nani? Unataka kujua nani amemletea shida? Waungwana! Waungwana, anataka kujua nani anamletea hii shida. Haoneshwe? Tazama hapa. Usishike! Yako macho. Tazama hapa.
Niroge. Niroge.
Unaona? Ni wewe umejiletea hizi shida. Ile wakati unakuanga huku nje ukiperform, unaambianga watu niroke, niroke, niroke. Umepatia watu ruhusa ya kukuroka na hao wakakuroka. Uliita ikaitika, lakini umeoshwa Mushani. Geuza mienendo yako.
Sawa.
Unaweza kwenda Mushani.
Asante.
Unaweza kwenda Mushani. Unaweza kwenda Mushani. Tambulani ya wangwana. Tambulani ya wangwana. Ruti kinyume nyume Mushani. Ruti kinyume nyume. Ruti kinyume nyume. Mushani. Ruti kinyume nyume. Wangwana. Gears. Hata ingekuwa mimi ningemroka.
Woi, kwenyu maji ni safi hivi ama ni nyamase? Woi, kwenyu kuna green lodge ama ni nyamase? Woi, kwenyu hamfungangi maji ama ni nyamase? Woi, kwenyu ni kusupu hivi ama ni nyamase? Woi, kwenyu mko na wababa wanafuruta ng'ombe ama ni nyamase? Woi, kwenyu mko na blue skies ama ni nyamase? Woi, kwenyu mko na makuni refu ama ni nyamase? Woi, kwenyu maji natoka milimani ama ni nyamase? Woi, nasema woi, adi wo, nasema adi, nasema adi, nasema adi, nasema adi. Mikono juu, oh, nasema wo, adi wo. Mikono juu, oh, inasema wo, adi hapa ndio. Wo, inasema wo, adi wo, nasema.
Ah, baby girl, uko wapi Jaber? Ah, ah, just look around. Ukiona gari kubwa, the only big car ile imepark kwa hii street. That is me. Harakisha yawa, nimekaa hapa almost one hour. Kidogo
Baby, finally.
Ah, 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 ah. Ah, ah. Wewe, no hawking hapa.
Finally. Ha?
No hawking.
Babe, si ni mimi ulikuwa unaongea na mimi kwa simu.
Wewe aje?
Eish, finally.
Ah, ah.
Pikitati.
Na mbona kwa Instagram unakaa tofauti na vile umevaa? Huyu si wewe.
Unajua filters za siku hizi zinabadilisha mtu mpaka manguo.
Hebu toka nje.
Natoka naenda wapi?
I can't carry you in my car. Toka nje, get out.
Ah, unakuwa murafu. Oh, rrr, I love it.
Get out, toka nje.
Oh, talk to me tati. You are a tati toka.
Ah, ah, toka. Toka.
Natoka naenda wapi?
Hapana, mimi sikuwa na expect kitu kama hii.
Ah, ah. Kitu gani?
Package ile nilikuwa nimeona ni different na hii imekuja hapa.
Mimi vile uliniambia tukutane, hata nimekalia deposit yangu tayari, nimeshahama. Vile unaniona nimetembea na nyumba yangu. Unataka niende nayo wapi?
Get out, get out of my car.
I get out of where? PTSM. You are aggressive. Just how I like it.
Get out.
Rrr, my tiger.
Get out.
Ni kware.
Get out.
Wewe, kwenda.
Toka kwa barabara wewe.
Hii ni zebra crossing.
Umeleta mchezo kwa barabara wewe.
Utachua hii ni zebra crossing.
Hebu cheza huko mbali.
Vuka barabara.
Toka, utapita na wewe. Angalia na wewe hapo.
Oh, okay. Nani wewe? Unaambia mimi?
Hebu shuka, utapita na wewe.
Pita na mimi. Nipite na mimi.
Toka hapo ama nitakupiga na wewe.
Salon.
Oi, baze tupangeni line bwana. Hakuna haja ya kuvutana bwana. Pangeni line tusaviwe. Ni nini shida yenyu? Huh? Pangeni tu line vizuri.
Ni nini nyinyi? Mbona mnataka kunivunjia mlango? Oh, mko na haraka ya kuingia, si ndio? Na kwanza hii line hata haiko straight. Attention kila mtu. Line inyooke, line inyooke.
Excuse madam.
Excuse you. Unaniongelesha rusungu kwa sababu unafikiria mimi sijasoma, si ndio? Madam, kwani unaenda kuoga? Na mbona uko uchi? Itabidi urudi nyumbani ubadilishe ama uende mwisho ya line. Ah, okay. Unanitondosea, si ndio? Nikije ukitondosa. Ango. Wewe ni msanii? Unafanyanga nini? E, unacheza ball. Mbona Messi hana tu ready? Na hii rastafua ya utaenda mahali. Wewe ni mkondi, si ndio? Nyinyi ndio mnasumbua maponyi hii area. Ama hii mkuu uliumia ukifanya nini? Si hii mkuu uliumia ukitoroka mob justice. Anyway, kama serikali haijakupatia second chance, mimi nitakupea second chance ukae kwa hii line. Madam, hizi ni high heels umenifalia. Wacheni niwaambie, watu wamekuja hapa na agenda tofauti tofauti. Watu wengine wanataka kuipa mabwana za watu na manywele za farasi. Toa high heels. Kwa hii saipa yangu watu waingiange na high heels. Toa high heels, madam. Hawa ndio wamekuja kunyakua mabwana wenyewe. Anataka kuchukua huyu mzee. Huyu mzee haya anafaa kukua kwa boma yake nyumbani. Wewe unataka kukula pesa yake ya majani. Unafaa tu high heels. Ukuje umfurahishe hapa, si ndio? Hizo tabia sisi tumekataa. You do as I. Okay, tunaanza na nani? Madam, wewe roho yangu imekupenda. Kuja tuanze na wewe.
Ah, Simon, ni nini mbaya bwana? File for me the returns. Ni nini shida kwani? Bwana, nimeenda kwa hizo cyber zote zimejaa, deadline ndio hii imefika na nahitaji ufile hizo return. Shida iko wapi? Kama hutaki wachana nayo, nitatafuta cyber za hapa nifanyie. Shida yenu ni gani? What is wrong with you? Line ya nini? Heshimu hiyo mguu ine mmeona nimekuja nayo. Can't you see?
Haya, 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 sawa, sawa, sawa.
Tumia macho. Tumia macho.
Nitadili na yeye.
Ehe, natafuta mwenye hapa.
Mimi ndio mwenyewe.
Wewe ni mwenye hapa ama wewe ndio mtu wa kuosha hapa? Wacha kujipatia cheo si yako. Eh, nataka kuona manager.
Unataka kuona manager?
Yes.
Unaongea na manager.
Huyu ndio mwenye hapa? Oh, sasa nilikuwa nataka
Anzia na kitu ile ulinifanyia. Umesahau tumekutana na wewe huko kwa barabara ukanichoma na hii kiara yako nikashindwa kuona barabara. Ukakuja na hiyo gari yako ukanigonga nayo. Vile mnaniona hapa nimeumia hata niko na internals ya kuplate.
Ah, sio nisaidie tu ni
Hatuko hapa kusaidiana. Umesikia boss? Either uende huko mwisho ya line upange line kama watu wengine ama uende utafute mahali Oh, umesirika, si ndio? Come to mami. Unaenda kama umekasirikia nani? Kama unapanga hii line lazima ukuwe na furaha. Rudi kwa hii line, alafu uende ukiangalia kila mtu ukismile na uonyeshe meno mpaka ya mwisho. Smile mpaka mwisho. Very good. Haya, ango, kabla hujakuja hapa nilikuwa nimeambia hawa ya kwamba ku browse per minute ni 500 shillings.
Wacha kuweka hiyo browsing 500, weka 1000 shillings.
2000 for you.
5000 and no bargaining.
Hiyo iko sawa per minute for you.
No problem.
Sawa sawa, tumeelewana? Haya, uko na documents zako?
Haya, tangazo, tangazo, KRA ndio hiyo, KRA imekuja mtaani.
Mnaingia ndani.
Tunakuletea KRA mtaani. Tangazo ndio hii, KRA, KRA, KRA imekuja mtaani leo. Kuja ufile return zako. Free, free kabisa, una file return free.
Wewe, unaenda wapi?
Karibu, karibu, karibu.
Madam.
KRA imekuja mtaani leo.
E, kucha kucha please. Muta browse na ndururu. Hapana, nimewatolea discount. Kucheni, kucha madam, kucha nianze na huko na mtoto. Kucha. Ona.
Karibuni sana KRA mtaani. Kama KRA tumeamua tunakuja mtaa yenu. Una file return zako hapa kwa mtaa na ni free, free kabisa. Na pia kama unataka kuifanya at your comfort zone, ukiwa umerelax kwa nyumba, unaenda tu kwa laptop ama tablet ama simu yako, unaenda kwa iTax.
Alafu inakuwa rahisi, ama unapiga kwa nambari hizi zenye zinapita hapa. Usipo file return, deadline ikipita, utakuwa penalized, yani utapewa penalty. Panda muanze kufile return saa hii, masaa ndio sasa, mapema ndio best.
Mmesikia? Avoid last minute rush. Usingoje June 30th ndo uanze kukimbizana na ma deadline. File returns zako sahi, kwa sababu kufile returns ni rahisi kuliko kulipa faini. Msiseme sikuwaambia.